Mishi. Mishi. Mishi.
Mbona una furaha kama kibogoyo aliyeota jino?
Ah, ni kama nimezaliwa upya tena mke wangu.
Unajua wakati mwingine ni vigumu sana kukuelewa. Una mizaha iliyopitiliza.
Si mizaa mke wangu. Ah, hivi wajua ni nini nimepokea leo?
Ah, nimetega sikio, niambie basi.
Ah, nimepokea ingine kama ile ya juzi.
Tena.
Eh.
Sasa imetoka wapi?
Ah, kwa pale pale tu unapopajua.
Ajira yako ya zamani.
Eh, kabisa.
Wamekupa kazi.
Eh, wameniambia kwamba wamejua, wamefahamu ya kwamba niliachishwa kazi kimakosa.
Ah, na habari zipi umezopokea?
Ah, sikia sasa, Temba alikuja hapa asubuhi na akanieleza habari hizo zote. Wamegundua kwamba niliachishwa kazi kimakosa.
Afadhali hivyo, umeondoa shaka katika jina lako.
Kabisa. Alafu Temba aliniambia ya kwamba nitapata barua kupitia kwa mwaziri nikifika nyumbani. Na kusema ukweli nimepata barua hiyo.
Sasa nimeamini kwamba Wema hauozi.
Eh. Kabisa, wema uozi.
Wema hawezi oza.
Ah, kweli.
Ah, sasa utafanya nini ili ujiandae kwenda kuripoti kazini?
Ah, sasa lakini mke wangu, unataka niripoti kazi gani? Niripoti wapi sasa?
Ah, inategemea kwa maslahi.
Maslahi?
Ndiyo, maslahi. Unajua kuna uhitaji muda uliopoteza hapa.
Lakini unajua ya kwamba kampuni yangu mpya ina maslahi mazuri zaidi.
Ah, basi kachukue hiyo kazi.
Lakini kumbuka kwamba wakubwa wa ile kampuni aliyoniachisha kazi ameniambia atanilipa mshahara wangu wote kwa hiyo kipindi nilichopoteza.
Ah, Mabula, hayo ni kweli?
Ah, kabisa.
Ah, basi kaichukua hiyo.
Ana nitamwambia vipi mwaziri wangu wa hii kazi hiyo ingine?
Mimi sijui.
Mishi.
Mabula,
Sasa nitafanyaje?
ninakusikiliza wewe.
Ah, Mishi. Mishi iweje?
Mimi ninakusikiliza wewe Mabula.
Mishi. Hautaki kunisaidia kufikiria Mishi. Itakuwaje? Mishi itakuwaje?
Ukuti, ukuti. Wanazi, wanazi. Ukuti, ukuti.
Mishi. Ondoke.
Sifa za upepo.
Eh, unanisikiliza?